Wewe ni tajiri, Mungu akuweke, Mungu akutunze, akuweke mbali na watu wabaya, chuki, husda zikae mbali.
Makofi mengi, makofi mengi kwa GSM.
Wewe ni tunu ya nchi hii. Habari za jioni, mabibi na mabwana. Bwana Yesu asifiwe. Assalamu alaikum. Moja kati ya kitu ambacho najivunia usiku wa leo ni kuona vijana wamefanya maamuzi sahihi. Mimi nipo kwenye ndoa miaka 10. Wakati wazazi wanatoa nasaha, my brother, nikasema na mimi niongeze neno moja tu. Ndoa ni wewe na mke wako. Usiruhusu mshauri mwingine yoyote asiingize. Nina miaka 10 mke wangu hajawahi kuinua mguu kwenda kwao, yuko ndani ya kasi la bilioni 1.3 Kigamboni Kisota. Kwa nini nimekwambia hayo? Kwa sababu umma huu wote uliouona hapa sio wote wamekuja kwa nia njema, ukweli usemwe. Kuna wengine wamekuja kufurahi, wengine wataangalia utaachana naye lini, mtagombana lini. Kikubwa mtangulize Mungu, my brother. Bwana GSM kwa simama ndugu yangu, simama. Shika.
Sasa wazee, wazee.
DJ, shika. Wakati unakuja mtu akikuangalia mbio mbio anaweza akaona na miaka 25. Unajua kwa nini? Mama anajua kukutunza. Sasa mfano huo unauona hapa, madam ndio ukaufanye kwa misa. Wanaume hatutaki kelele. Mpigeni makofi GSM wa Katoro. La mwisho, imagine unashindana na kombe la dunia. Yaani wewe na kombe la dunia mnashindana. Imagine. Saizi Argentina na Spain wanacheza, lakini masikio, vichwa wote wanasubiri hapa kitatokea. Sasa usiniache kinyonge.
Eh, kumekucha, kumekucha.
Shauri yako. Saizi Messi na Lamine Yamal anacheza. Wewe unaniachaje? Ukiniacha kinyonge manake Messi na Lamine Yamal wame take over. Huyo ndio GSM wa Katoro. Sikiliza neno lake.
Mwijaku, hujauthibitishia huu umma GSM ni nani?
Wewe ni tajiri, Mungu akuweke, Mungu akutunze, akuweke mbali na watu wabaya, chuki, husda zikae mbali.
Makofi mengi, makofi mengi kwa GSM.
Wewe ni tunu ya nchi hii, na serikali inajua watu kama nyinyi ni muhimu, natakiwa ulindwe. Wewe unapaswa kulindwa. Mama, mpe maelekezo baba.
Naomba Mrs. Sylvester atekeleze kile ulichosema.
Mwijaku, okota, okota, okota.
Mnaruhusiwa kumsindikiza, mnaruhusiwa kumsindikiza.
Aha. Asante sana.
Sasa kupitia mfano huu nataka watu wote tuje tutunze hapa kwenye hii meza ili maharusi, huu mchango wa maharusi sio za kwangu, kwa sababu anasindikiza. Asante. Hii ya kwangu moja. Mambo ya GSM haya, umefungua njia, vijana wanafuata nyayo. Njoni maji safi matajiri, ukiweka kwenye sahani ndogo ya kwangu safi.
Asante.
La mwisho ndugu yangu, asanteni sana watu wa Kahama, asanteni sana watu wa Geita.